Bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea. Mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Kagera Sugar ulitamatika salama katika dimba la Azam Complex pale Chamazi, huku Dar es Salaam Young Africa akibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la jioni la Mudathir Yahya ambaye alilifunga dakika ya 82 limeipa Young Africans alama tatu muhimu na kuendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, huku akibakiwa na alama chache tu ili aweze kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Baada ya mchezo huo tumeshuhudia matukio mengi, hasa tukio la Joseph Guede kunyimwa bao halali, bao ambalo lilitakiwa lifungwe liwe halali, kwa maana maamuzi hayakuwa sahihi. Mwamuzi line 2 akuamua kitu ambacho kilikuwa sahihi, yeye aliamua kwamba ile ni offside, kitu ambacho sio sahihi. Guede alikuwa eneo sahihi na akafunga bao ambalo lilikuwa sahihi, ila kwa tafsiri ya mwamuzi wa pembeni yeye akasema sio bao. Ndo maana kocha Miguel Gamondi akawa na hasira, akataka kugombana uwanjani, akazuiliwa na baadhi ya wachezaji akiwemo Aziz Ki, lakini pia Dickson Job akamzuia, akamwambia tulia, haya ni maswala ya kimichezo. Lakini baada ya hayo yote, afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa ameibuka na kusema kwamba timu ya kibingwa huwa inacheza kibingwa zaidi. Hivi ndivyo timu ya kibingwa inavyocheza, inahitaji ushindi kwenye nyakati ngumu, inapambana na kupata ushindi kwa nyakati zote. Tumeona Dar es Salaam Young Africa ikipambana kipindi cha kwanza kupata bao pasipo mafanikio, licha ya kutengeneza nafasi nyingi za kufunga, lakini pia baada ya kurejea kipindi cha pili nacho dakika za mwanzoni mwa kipindi cha pili zilikuwa ngumu kwa Dar es Salaam Young Africa, wamepambana pasipo kupata matokeo mpaka Miguel Gamondi alivyofanya mabadiliko kumtoa Pacome Zouzoua na kumuingiza Mudathir Yahya ambaye amekuja na kuwa game changer na kuweza kufunga bao dakika ya 82 ambayo limeipa Young Africans faida ya alama tatu muhimu katika mechi hiyo muhimu kwa Dar es Salaam Young Africans kuelekea kutoa ubingwa wao wa tatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Nini hasa umevutiwa nacho katika soka letu hasa kwenye mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Kagera Sugar pale katika dimba la Azam Complex? Lakini nini hasa kimekusikitisha, hasa makosa ya kujirudia ya waamuzi ambayo yanaendelea kuathiri soka la Tanzania? Tuandike kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado subscribe channel yetu, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.